Mahali moja ama wamezaliwa Kenya mzima? Hiyo ni swali ambalo hata mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza. Kwa sababu gani? Kuna watu wameandamana tarehe 7 na wakaandamana tarehe 25. Na hao watu wote tuliona wakitokea Thika Road wakikuja town Nairobi. Na kuna watu ambao waliuawa, na kuna watu ambao walipigwa risasi, na kuna watu ambao walishikwa. Lakini nikiangalia hapa hivi, hapa wote kabila zote ziko hapa. Ukitaka Maasai yako hapa, ukitaka Mkalenjin yako hapa, ukitaka Jaluo yako hapa. Lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye anasema hapa kwa bunge ameshikwa kwa ndani kwa sababu ya maandamano ya juzi. Hakuna hata mtu mmoja ambaye tunaweza sema alipigwa risasi yako hospitalini ametoka hapa. Hakuna hata mtu mmoja hapa anasema alikufa. Inamaanisha wale watu ambao walikuja kuandamana Nairobi, they were ferried. Because tunaona matanga Murang'a, tunaona hao watu wako Nyeri, tunaona na hao watu walikufa. Hata nilishangaa Boniface Kariuki kumbe hakuwa anaishi Nairobi. Hata utembee huku mtaani utapata mahali wanachangisha matanga ya mtu alikufa kwa maandamano. Kwa hiyo Nairobi hawakuwa wanaandamana. Na maandamano ilikuwa Nairobi na watu wengi sana. Lakini ukitembea huku kuota hakuna mahali utapata kwamba mtu alishikwa kwa maandamano ya juzi. Na kuna watu 560 wameshikwa wako ndani. Inamaanisha watu wote wanatoka Central. So watu ambao wanataka kutuharibia nchi ni Wakikuyu. Na mimi nataka niambie Wakikuyu hivi. Haribuni kwenu, wacheni kuharibu nchi. Hiyo ni ukweli kwa sababu
Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, mi siwezi kaa hapa na nidanganywe na memba. Memba anasema ya kwamba eti Wakikuyu ndio wanataka kuharibu hii nchi, Mr. Speaker. Eti Wakikuyu ndio walija kwa maandamano, Mr. Speaker. Mr. Speaker, here in Nairobi imebeba kabila zote, Mr. Speaker. Si mi nilikuwa maandamano na mi sio Mkikuyu, Mr. Speaker. Mkamba alikuwa maandamano, Mr. Speaker. So mimi na bana, wacha kuweko bwana.
Order, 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 member.
Wewe si member moja kupiga kelele.
Order, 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 member.
Unajua
Order, order, wewe.
Speaker, unajua shida ya Mkenya? Mkenya hata umwambie ukweli, Mkenya atakuweka tu. So mimi chenye nitaambia memba mwenzangu ya kwamba Nairobi ni metropolitan, Mr. Speaker. Imebeba kila kabila. Nairobi ndio uchumi inafinyanga mtu. So wale wote walienda maandamano Nairobi CBD, sikuona mahali wamekuwa transported from Mount Kenya to nini to Nairobi. So we ukisema point yako, sema point yako clearly. Juu Nairobi imebeba Mkikuyu, Mjaluo na Oria kama mimi. Asante Mr. Speaker.
Mr. Speaker.
But Oria, sometimes member akiongea, sikiza vile ameanza. Amesema Nairobi imebeba kila kabila na akataja hapa hivi. Akaonyesha kwa hii nini. But the point ya Oria anajaribu kusema hata the last maandamano ya member, the last maandamano ya 2023 kuna watu walikufa na hawakuzikwa within Nairobi.
Sawa.
Walienda kuzikwa Vihiga na Kakamega.
Sawa. Haya, wacha nijibu memba vizuri. Memba, ile kitu inafanya watu wanakataza kwamba hukuenda maandamano, wakati maandamano ilikuwa inaendelea ulikuwa umekaa hapa. So tunashangaa memba.
Kwani maandamano ilifanyika wapi? Speaker, maandamano ilifanyika wapi, Speaker?
Order, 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 order.
Ah ah.
Order, order, order.
Mr. Speaker, I was here. Mimi nilikuwa hapa.
Order, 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 Oria.
Speaker. Mr. Speaker, member, huyu member asijaribu kudanganya hawa watu. Hawa watu wako na macho. Ulikuwa hapa, hata mada ilikuwa hapa hiyo siku ulitoa mada. Ulikuwa unaandamana saa ngapi wewe? Alafu Mr. Speaker, wakati maandamano ya serious, maandamano ya Kenya ile ya sufuria ya 2023, tukikaa hapa hivi watu wetu kama wanne watano walikuwanga wako ndani. Tulikuwa tunasikia kwamba ya mtu wetu fulani ameshikwa kwa maandamano. Ni hiyo ndio ilikuwa maandamano ya Kenya mzima. Na wale watu ambao walikufa, hata ulikuwa unapita mahali unasikia kwamba huyu mwandamanaji anapelekwa Kisii, huyu ni anapelekwa Nyanza, huyu anapelekwa Kakamega. Itakuwaje maandamano ya saa hii ma injuries wote wanatoka hata Gachagua ameuliza watu wao ng'ambo ati wafanye harambee ya watu wao wenye wako ndani. Kwani Mluya yuko ndani? Kwa nini Mjaluo yuko ndani? Inamaanisha ya kwamba hii nchi kuna watu
Si wewe unasema Mluya na Mjaluo wako ndani. Tena unajiuliza the same same question. Kuna swali pale na madam. Anaumwa sana.
Mr. Speaker, nataka kuuliza memba mwenye ako kwa floor. Nataka kuuliza memba mwenye ako kwa floor. Anatuambia maandamano.
Order, order, order.
Naongea ama mnacheka? Kwani mmechanganyikiwa? Haya, mi nauliza memba mwenye ako kwa floor. Anatuambia eti maandamano yenye ilifanyika juzi ya Gen Z ilikuwa ni ya Central peke yake, kumaanisha Central ndio iko na Gen Z peke yake. Basi member of mwenye uko kwa floor, maandamano ilianza 1990 wakati baba alianzisha maandamano katika hili taifa, ndio tukapata vyama vingi. Kweli maandamano haijaanza jana, na maandamano ilipokuwa inaendelea, hata mimi nilikuwa maandamano. Mimi ni Mluya. Mimi kutoka baba nionyeshe barabara ya maandamano, hakuna maandamano nishakosa. Na nielewe vizuri memba, ukielezea watu waelezee ile kitu iko sawa, but
Leta swali, nataka swali.
ukieleza eleza ile kitu iko sawa. Maandamano ni ya kila Mkenya, kama tu ile ya baba. Hiyo wakati kulikuwa kuna uwawa Wajaluo, Waluya, lakini this time tumereplace pia Wakikuyu wasikieko utamu.
Oh.
Hakuna kitu hapo, Mr.
Sasa
Speaker. Nilikuwa nafikiria ako na kitu ya kuniambia.
amesema tu sasa hivi wamereplace watu wengine wasikie utamu.
Sasa anasema chenye nasema. Mimi nakuambia ya kwamba maandamano ya tarehe 7 na maandamano ya tarehe 25 ilikuwa maandamano ya specific people, and these specific people walikuwa wanataka kudrag other communities waingie ndani ili waweze kuharibu nchi. Na hiyo ndio sababu nakuambia ya kwamba kwa saa hii watu ambao wako hospitalini ni watu wa Mount Kenya, watu wameshikwa ni watu wa Mount Kenya, watu wanapigwa risasi ni watu wa Mount Kenya. Inamaanisha kwamba other communities in the country wako peaceful na wametosheka na uongozi ambao tuko nao, na watu wa Central wanataka waharibu nchi kudanganya ya kwamba serikali ni mbaya. And that is why when the president sounded a warning, walienda wakakaa chini wakasema ya kwamba msiende maandamano sasa, kwa sababu president amesema mpigwe miguu mtakuwa walemavu. Hiyo kupigwa miguu president alifanya vizuri sana, imetuliza watu, watu wameogopa. Kumbe Ruto alikuwa anachezanga tu na hao watu. Wakati alisema tu mtu apigwe miguu, kumbe walikuwa wanaenda wizi. Hata hawa akina Woria wataenda maandamano. Anadanganya tu hapo, lakini akisikia maandamano hawezi enda, mguu itapigwa, huyu mtu atakushinda kutembea hapo. Kwa hiyo Mr. Speaker, kwa saa hii nchi iko peaceful. Hata jua inawaka kwa sababu hata ukina Gachagua hawako Kenya hii. Nami nataka niambie Wakenya, kama uko na kitambulisho yako na kura yako, we nyamazia tu.
Hata tupige mguu tutaenda.
Hao watu wa one term hawa hawana kitu wanatuambia. Hawa hawana kura. Hao watu walipiga mdomo ya one term, hawapigangi kura. Hawana kura. Tutawa surprise venye Chelsea ili surprise PSG. Asante Mr. Speaker.